Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV? Hii ni Dodoma, makao makuu ya nchi. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, best presenter UhondoTV. Tunafahamu stori kubwa ni Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia Young Africans Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Tunafahamu kwamba wachezaji tunafahamu kwamba makundi ya Simba pamoja na Yanga tayari tunajua kwamba ni timu gani ambayo inaenda kukutana na timu gani, lakini pia ubora ambao timu zinaenda kukutana nazo kwa kiasi kubwa. Wapo wadau ambao wamekuwa wanasema kwamba hili ni kundi la kifo, wapo ambao wanasema kwamba hili ni kundi kubwa, wapo ambao wanasema kwamba hili ni kundi gumu. Kwa hiyo stori zote utazipata kupitia UhondoTV, namna ambavyo naweza nikakupitisha kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo, mtazamaji wa UhondoTV. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter kutokea makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma, na hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kule kushare na comment ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV na matukio mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV ambayo zinakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu ndani ya masaa 24. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Lakini pia nikianza na group la Yanga kwa sababu ni group ambao nafikiri watu wengi wanaweza kusema kwamba ni kundi gumu ambalo watu wengi wanaweza kuzungumza story mbalimbali, story tofauti tofauti kwa kiasi kubwa. Yes, kwenye grupu la Yanga zipo timu mbalimbali. Ipo Al Hilal, tunasema kwamba Al Ahly kutokea Egypt au Misri, lakini pia ipo FAR Rabat kutokea nchi ya Morocco, ipo JS Kabylie kutokea nchi ya Algeria, ipo mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League Yanga Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania. Yes, naweza nikasema kwamba ni moja kati ya kundi ambalo kweli naweza nikasema kwamba ni kundi la kifo kwa sababu kila timu itakuwa inahitaji kuweza kupata alama tatu kwenye mechi zao za nyumbani, ambao tumekuwa tunasema kwamba kutumia ule uwanja wao nyumbani kuweza kupata alama tatu, kwa sababu nikianza na Yanga Sports Club ni timu ambao kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa au of experience, wanajua ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Diarra, pia golikipa namba 1 ya timu ya taifa ya Mali, unamzungumzia Pacome Zouzoua, mchezaji bora kwa kiasi kubwa wa timu ya taifa ya Ivory Coast au Cote d'Ivoire, this time around ipo Yanga Sports Club. Unazungumzia wachezaji ambao wana uwezo mkubwa ambao wameongezeka kina Mohamed Doumbia, Mudathir Abbas, wakina Clement Mzize. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia kwa jicho la pili kwamba ina wachezaji ambao wana experience, lakini pia ambao wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakatumia zile mbinu za mwalimu, lakini pia kucheza ile best modern football kulingana na kile kitu ambacho wanakihitaji kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League. Lakini ukijaribu kuangalia Yanga pamoja na timu mbalimbali, kwa sababu kuna National Al Ahly, timu ambayo inatokea nchi ya Misri au tunasema kwamba Egypt. Ukitazama maybe timu kama ya National Al Ahly ni timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wana experience maybe kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, wanajua ni kitu gani ambacho wanakihitaji pia, lakini pia wanajua namna gani ambavyo wanaweza kutumia maybe different chance ambazo wanaweza kuzipata na kuweza kuisaidia club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukija kwenye issue nzima ya achievement, National Al Ahly ni timu ambayo inaongoza. Unaweza ukazungumzia National Al Ahly, ukazungumzia tunasema kwamba Esperance de Tunis, ukaizungumzia Tout Puissant Englebert Mazembe au TP Mazembe, lakini pia ukazungumzia vilabu mbalimbali kama namna ambavyo nimekuwa nazungumza kwenye kulingana na vile vilabu ambavyo vimekuwa kwenye ile CAF ranking, na pamoja na Al Masry pia ni timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri Al Ahly isha prove kwamba ni kitu gani ambacho anakifanya kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwanza unaona kwamba Yanga inakutana na kizingiti kikubwa kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu Al Ahly sio timu ya kawaida. Ukiachana na National Al Ahly ipo FAR Rabat. Tunafahamu pia FAR Rabat wapo wachezaji mbalimbali wakina Enoch Inonga, anajua namna gani ambavyo anaweza akaprove kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tunafahamu kwamba mwenyewe ana experience, alisha kupita kwenye Vita Club, alisha kupita kwenye club kama ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Young Africans Sports Club wanaweza kuwa wanamfahamu vizuri kwa kiasi kubwa, kwa hiyo wanaweza kumtumia kama mtu ambaye anaweza akawa anamchunga kwa kiasi kubwa na ule uhatari ambao amekuwa nao. Lakini pia wapo wachezaji mbalimbali ambao wanaweza wakaprove kwenye klabu ya FAR Rabat. Kwa hiyo Young Africans Sports Club unaweza ukasema kwamba ina wakati.
Mgumu. National Al Ahly ina wakati mgumu, lakini pia unaweza ukasema kwamba FAR Rabat pia ina wakati mgumu. Unaweza ukasema kwamba JS Kabylie ina wakati mgumu. Kwa nini nasema kwamba ina wakati mgumu? Kwa sababu JS Kabylie pia ni timu nzuri ambayo inatokea Algeria, lakini pia ina wachezaji ambao wanaweza kuprove. Kuna mchezaji wao jezi namba 15, yule mshambuliaji ambaye ni hatari kwa kiasi kubwa, mshambuliaji ambaye ana nafasi kubwa sana kufanya kitu ambacho anahitaji kukifanya na kuweza kuprove mchezaji wa daraja lipi. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao wanaweza kuprove kwenye kikosi cha timu ya JS Kabylie kutokea Algeria. Kwa hiyo kundi la Yanga naweza nikasema kwamba ni kundi la kifo, kwa sababu timu yote ina nafasi kubwa sana ya kuweza kuqualify kwenda katika hatua ya robo finali, kwa sababu kila kundi wanatoa timu mbili mbili, kwa sababu kwa mfano wanaweza katoa National Al Ahly na Yanga wakaenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni robo finali, maybe ikatolewa JS Kabylie dhidi ya JS Kabylie na tunasema FC FAR Rabat wakaenda hatua inayofuata robo finali, au wakatoa Yanga na FAR Rabat wakaenda hatua ambayo inafuata, au Al Ahly pamoja na JS Kabylie wakaenda hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, lakini pia ni kuweza kupongeza maybe uongozi wa Young Africans Sports Club, Engineer Saidi, wanaweza kukaa chini wakajua kitu gani ambacho wanaweza kufanya kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu Yanga na yenyewe sio timu ya kawaida, ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wazuri ambao wanaweza kaisaidia klabu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, bado naona timu yote ina nafasi kubwa sana kuweza kutoka hatua ya makundi na kuelekea kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu Yanga pia sio timu ya kawaida, ni timu kubwa, ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wana experience kwenye NBC Premier League, lakini pia wana uzoefu kwenye michuano ya kimataifa ambayo tumekuwa tunasema kwamba CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation League Cup. Kwa hiyo kundi la Yanga ambao ni group B, timu yote ina nafasi kubwa sana kwenda hatua ambayo inafuata ambayo ni robo finali.